Na mtazamaji, tukielekea mkoani Simiyu ni kwamba wadau mkoani Simiyu wameombwa kujitolea kuandaa michezo ili kuibua vipaji mbalimbali vya soka ambavyo vimesheheni lakini vimekosa wa kuviendeleza katika kusaidia mkoa huo kupata timu ambayo itashiriki daraja la kwanza na kufikia ligi kuu. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, taarifa ya Pascal Michael inaarifu.
Hayo yamesemwa na katibu wa chama cha mpira wa miguu wilaya ya Bariadi Kulwa Mtebe wakati wa fainali ya mashindano ya Simiyu Cup 2016 yenye lengo la kuibua vipaji iliyojumuisha jumla ya timu 12 yaliyoenda sambamba na tamasha la wasanii wa kwaya nyimbo za asili, huku akihimiza wananchi kwenda kupima VVU kwa hiari.
Lakini katika kukuza vipaji hivyo tumeweza kuona kweli kuna wasanii ambao wako vizuri. Lakini mashindano haya kama unavyoyaona, lengo kuu ilikuwa ni kuibua vipaji katika mkoa wetu wa Simiyu. Lakini kingine ambacho naomba wananchi wa mkoa wa Simiyu wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kufadhili mashindano haya ili kila mwaka yaweze kuendelea. Mimi nimetoa mfano kuonyesha wana Simiyu kwamba tunaweza tukafanya hivi na tukafanikiwa. Kwa hiyo kila mwaka tukionyesha mashindano haya, basi yatakuwa ni njia nzuri moja hapo ya kuibua vipaji katika mkoa wetu wa Simiyu.
Kwa upande wake mgeni rasmi katika mashindano hayo, makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa miguu mkoa wa Simiyu Sifa Kahema Manyeri amewashukuru wanabariadi kuanzisha mashindano hayo ambayo yatakuwa chachu kubwa ya kuendeleza michezo na yatajenga pia afya kwa vijana.
Nipende pia kumshukuru afisa mchezo wa mkoa kwa kujumuika katika mashindano haya. Ana wajibu wa kutembea kila wilaya kuangalia mashindano mbalimbali yanavyokwenda, na nina imani serikali inahitaji ushirikiano mkubwa katika kuendeleza michezo, afisa michezo.
Je, wachezaji wanaelezaje mashindano hayo?
Mimi nachoomba viongozi wa Simiyu, chama cha mpira, kujaribu kuchezesha mpira kiasi, sababu hata ukiangalia leo sisi tumepambana kwa kweli, goli tumefunga kwa uwezo wetu, lakini ukiangalia magoli yao kabisa magoli ya kupewa.
Katika mashindano hayo, mshindi wa kwanza Kosovo FC wameibuka kidedea na kujinyakulia ng'ombe mmoja, jezi na shilingi 100,000. Mshindi wa pili Kilulu FC wamezawadiwa jezi na 200,000 na mshindi wa tatu amezawadiwa jezi na 150,000. Timu yenye nidhamu Nguliati FC imezawadiwa shilingi 30,000. Kutoka Bariadi mkoani Simiyu, ni mimi mwanamichezo wako Pasco Michael wa Channel 10.